Eneo bunge la Pokot Kusini, kaunti ya Pokot Magharibi, wamekumbatia upanzi wa miti kama njia pekee ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kuboresha hewa safi katika juhudi za kutunza mazingira. Katibu katika idara ya ujenzi Joel Arumonyang aliyeongoza hafla hiyo katika shule za msingi alitumia fursa hiyo kuwarai wakazi hao kutokata miti kiholela na kuacha uchomaji wa makaa. Arumonyang akiongeza kuwa kaunti hiyo ina nafasi bora ya kuwa chanzo cha maji katika eneo la Bonde la Ufa iwapo wenyeji watakumbatia upanzi wa miti. Andrew Juma anaarifu.
Katika juhudi za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoathiri sehemu kubwa ya kaunti ya Pokot Magharibi, idadi kubwa ya wenyeji wa eneo hilo wametakiwa kukumbatia shughuli ya upanzi wa miti katika kuhakikisha kwamba kaunti ya Pokot Magharibi inaweza kujisimamia katika usambazaji wa maji na kuhakikisha kwamba maisha ya wenyeji hao pamoja na mifugo wao wanapokea maji ya kutosha ili kukabiliana na kiangazi ambacho mara kwa mara huwa kinaathiri eneo hilo.
I am happy that this is happening because this is a place where a lot of trees grow, a lot of natural trees, indigenous trees, and also exotic. This is a very cold place also. It requires temperate fruits like avocados. There are avocados and other type of fruits. This is a campaign, and we expect from today we extend this one to our homes and our communities.
Kama sisi wakazi wa Kapsang'ar tunafurahia kwamba hiyo miti ikipandwa inaweza kutusaidia mambo ya mvua, pia katika mambo ya mazingira itakuwa safi, mambo ya hali ya hewa itakuwa safi, pia itatusaidia pia hii mambo ya magonjwa itaenda mbali, pia hata mambo ya maji itakuwa mengi sana. Kwa hivyo tungehitaji pia wale wakaaji wa sehemu mbalimbali katika Kenya wanaweza kupanda miti kama 20 hivi kwa shamba yake, kwa minajili ya mambo ingine kama ya mbao ama ujenzi ama nini, inaweza kuwasaidia kwa mambo ya baadaye.
Katika shughuli ya upanzi wa miti ambayo ilifanyika katika eneo hilo, haswa eneo la Pokot South, katibu katika idara ya ujenzi na kazi za umma Joel Arumonyang alitumia fursa hiyo kutoa hamasa kwa wenyeji hao ili kuhakikisha kwamba wao pia wanakumbatia shughuli ya upanzi wa miti, akisema kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ipo katika nafasi bora ya kuwa miongoni mwa maeneo katika bonde la Ufa ambayo yanaweza kujisimamia katika usambazaji wa maji.
I want to encourage everyone that we support the government, we support our president, and we support all these initiatives, because the rallying call was Turudi Primo, and this is my primary.
Mimi kwa vile nasimamia ujenzi construction, nataka kusema kwamba upanzi ya miti inachangia pakubwa sustainability ya ujenzi, what we call green construction, because miti inatoa ile kitu inaitwa timber. Timber inatumiwa kwa ujenzi sana sana, na timber ndio one of the most green or sustainable construction materials you can ever talk about. So when you want to talk about climate change, in terms of promoting climate change, I believe Mazingira Day is one of those days that has been set aside to plant trees that eventually is contributing to what we call sustainable construction using timber. And in my view, it will not come at a better time than now, so that the future generations can enjoy the space we're enjoying now, so that they don't ask questions, ni nini tulifanya wakati tulikuwa pale wakati ule.
Andrew Juma, TV47, katika eneo la Pokot South, kaunti ya Pokot Magharibi.
Namshukuru Andrew Juma kwa taarifa hiyo.